Asubuhi saa 2 wameshalewa. Tunakwenda kuwa na taifa la aina gani? Kwa sababu itafika mahali tutaanza kuwanyoshea vidole serikali. Tutaona kama serikali ni mbaya, kumbe serikali sio mbaya. Wazazi tunaleaje watoto wetu majumbani mwetu? Wewe baba, wewe mama, unaoga, unakwenda kanisani, watoto wako unawaacha wapi? Unaoga vizuri sana, unavaa na nguo yako nzuri sana, na skongingo yako nzuri sana, na umeenda na saluni kabisa, umetengenezwa na nywele zako, unaingia kwenye ibada, watoto umewaacha wapi? Maadili ya vijana yamekaa kaaje? Maisha ya vijana yapoje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hii inauma, inauma sana. Baba na mama wanapambana kulea mtoto ili mtoto aje kuwa msaada baadaye, lakini una mzazi anageuka kuwa mtumwa tena wa mtoto baada ya kukua. Makundi yanaharibu vijana. Mtoto wa miaka 15 ameshajua kuvuta bangi, ameshajua kuvuta sigara, analewa kilabuni. Mzazi ni mlevi na mtoto ni mlevi. Utamsaidia kweli mtoto? Mzazi unarudi saa 7 za usiku nyumbani, barabara nzima ni ya kwako, matusi ndiyo yamejaa mdomoni mwako. Mtoto atapokea kitu gani kutokea kwako? Unamlisisha nini mtoto? Mzazi lazima uiangalie familia yako nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kikao cha kuwaweka watoto vizuri kinaanzia nyumbani. Tunawapa shida viongozi wa serikali kwa sababu ya kukosa malezi. Kuna nchi moja mtoto akikosea mzazi anakamatwa. Mtoto akikosea mzazi anakamatwa. Anaanza kuhojiwa kwanza mzazi, kwa nini mtoto wako yuko hivi? Ulimlealeaje? Anakula kwanza na yeye adhabu na mtoto adhabu naye. Haleluya. Maana tusipoongea hivi tukawa tunaficha ficha, tunapaka paka mafuta, hatutasaidia nchi yetu. Matengenezo ya nchi yetu, ya taifa letu, yanaanzia nyumbani. Biblia inasema ibada njema inaanzia nyumbani. Hata matengenezo ya watu wazuri, viongozi wazuri wanaanzia nyumbani. Tuache watoto kuzurura.
Tupende kupokea mabadiliko. Tukipenda kuyapokea mabadiliko, maana yake tutaenda kuendelea. Mabadiliko yoyote yale ambayo yanakuja kwetu tuyapokee ili tuweze kupiga hatua. Mimi nilipofika hapa Mloa nilikuwa mtu wa kwanza kuhamasisha kuwepo kuna uongozi katika kikundi cha bodaboda, na kwa mkono wangu mwenyewe tulichagua viongozi kuanzia mwenyekiti, mweka hazina pamoja na katibu, na baadaye tukapeana elimu. Hayo mambo yasiishie pale, tuendelee nayo kwa sababu yana faida kubwa sana baadaye, na ndiyo mabadiliko ambayo tunayozungumzia. Lingine, linapokuja kutokea tatizo lolote lile linalohusiana na jinai, ikiwa we mwananchi huna elimu yoyote ya sheria, usiwe mtu wa kwanza kushauri jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa ushauri na elimu huna, kile unachokishauri kinaweza kikampoteza yule unayemshauri. Endapo litatokea jambo lolote linalohusiana ufafanuzi wa sheria, ni vyema sisi wananchi tuwatafute wataalamu wanaoijua sheria tuwaulize.
Ikitokea tatizo moja mbili tatu, tunafanya nini? Utapata elimu na wewe utakuwa balozi, kuliko kujifanya unajua alafu unashauri kitu ambacho hakipo, unakuwa umetenda dhambi. Hata maandiko matakatifu yanasema, "Tieni nira yangu na mjifunze kwangu, maana mimi ni mnyenyekevu na ni mtiifu wa moyo."